Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Fidifosi, kata ya Murieti, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya binti mmoja, jina tumelihifadhi, anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 15 na 16. Leo amebakwa na shemeji yake. Majira ya asubuhi, shemeji mtu alikuja nyumbani hapa kwa ajili ya kutekeleza adhima hiyo. Alichokifanya, aliwatuma watoto waende kwenda kununua miwa ya shilingi 1000 mbali kidogo, lakini baada ya muda ikasikika sauti na majirani kwamba kuna mtoto wa binti huyo ambaye anaishi hapa anapiga kelele. Wakaanza kuenda kufungua mlango, wakakuta kweli binti anafanyiwa kitendo hicho. Walichokifanya, wakafunga geti la nje, lakini mbakaji huyo alichokifanya, alivunja nondo na kutokomea kusikojulikana. Tumezungumza na wananchi wakieleza nini ambacho kimefanyika, lakini binti huyu ana changamoto ya afya ya akili ambako mpaka sasa hana msaada wowote, kwa sababu yeye anaishi Moshi na kule Moshi alikatizwa masomo, ndipo akaja kuishi na dada yake hapa, na mpaka sasa tunavyozungumza binti huyu ni mjamzito, na ujauzito huo amepewa na kaka yake kwa mujibu wa maelezo yake. Tumezungumza naye hapa, ametueleza mengi.
Kwa majina naitwa Ajara Adamu, jirani yake hapa. Mimi asubuhi nimeamka, nafungua tu mlango nikawa naenda uani. Nilivyoenda chooni, nikaona kuna mtu, sikujua nani aliyekuwepo ndani. Nikawa nasubiri huyo mtu atoke. Kutoka ndo akatoka huyo mkaka ninayemjua. Kwa hiyo ndo nikasema huyu kaka mbona anakuja asubuhi asubuhi? Nikawa nimeingia zangu ndani. Nimeingia ndani kidogo nikasikia anamuita huyu mtoto Dani. Dani, njoo nikutume. Kidogo Dani nikamsikia anatoka nje. Alivyotoka nje ndo yani kitambo kidogo nikasikia sasa ndo anapiga kelele. Anapiga kelele, nikasema kelele mbona leo si ya kawaida? Ndo nichukua hatua kwanza, nilikuja kuita. Aka haitiki. Ila mlango tu haujafungwa, nikaogopa kuingia ndani. Ndo kidogo jirani yangu naye ampigiwa simu akaja, ndo tukaingia ndani. Hivyo ingia ndani ndo tukamkuta na kaka sana wapo huko chumbani. Ametoka sana analia, analia kweli mpaka nikamuonea huruma.
Huyo kaka akasemaje?
Huyu kaka sasa ndo akaulizwa na huyo jirani yangu, kuna mfanyaje mtoto? Akasema mimi sijamfanya kitu. Basi tu ndo tukatoka nje. Akaambia kwanza huyu jirani yangu akafunga mlango. Alipofunga mlango na sisi hakufunga vizuri. Tulivyo tu sasa tumesimama pale nje ili asitoke kwa getini. Sisi tunajua tu mlango ni getini, hamna sehemu nyingine ya kutokea. Hadi sisi tumekaa kule nje, kidogo ndo nikampigia balozi simu, balozi akaja. Kuingia huku ndani, kamkuta hayupo, kuangalia ndo amevunja nondo, ametoka.
Naitwa Lilian Muno. Nimehojiana na binti yetu pale ndani. Tukio la leo anasema kuwa dada yake ameenda kwenye msiba, na alipoondoka kwenda kwenye msiba, huyu mwanaume alikuja hapa nyumbani na amekuja kama rafiki wa dada yake ambaye anakuja mara kwa mara. Alipofika hapa, basi moja kwa moja aliwatuma watoto miwa. Wale watoto wakaenda wakachukua miwa. Anasema ndipo alipomchukua akamuingiza chumbani, akawa anamwambia usinifanyie hivi, akamwambia nyamaza, majirani wasifahamu chochote. Ndipo alipochukua jukumu sasa la kuanza kumuingilia. Anasema alipoona anapata maumivu, ndipo alianza kupiga kelele na kuanza kutafuta namna gani atapata msaada. Nikamuuliza, unafahamu huyu mtu anapokaa? Akasema hapana, ila dada yake anamfahamu vizuri mwanaume huyu. Tatizo lake la ingine lililoko, anaonekana hawezi kuongea vizuri, maneno yakanyooka. Kwa hiyo kwa kiafya atakuwa na tatizo la akili ambalo kwa ujumla alipaswa atafutiwe matibabu ili aweze kukaa vizuri. Hata kujieleza hawezi kujieleza vizuri, anasahau sahau baadhi ya maneno. Na amekiri kuna baba mmoja yuko hapa barabarani hapo lami na amewahi kumuingilia, lakini hamfahamu kwa jina ila anapafahamu kwake. Anasema mpaka sasa kwa ufahamu wake yeye mwenyewe Anasema kama ni miaka ni kwenye miaka 15 16. Kwa ufahamu wake anakiri kwenye miaka hiyo.
Ikopo mimi na Dani.
Eh?
Kopo mimi na Dani.
Ulikuwa wewe na Dani huko ndani.
Dani mtuma nani mua.
Mhm.
No, ili anatoa nguo anafanya hivyo.
Eh?
Kaingiza ndani
Kaingiza ndani nini?
dudu yake.
Mhm.
Wakati anakufanyia yote ulikuwa na nani?
Kwa mimi mwenyewe
Wenzako walikuwa wapi?
kamtuma.
Alimtuma mtu? Alimtuma wapi?
Sijui kamtuma wapi.
Kwa alimtuma makusudi ili abaki na wewe. Ulijisikiaje wakati anakuingilia?
Nisikia baya
Mara ngapi? Sema.
mara moja. Mara moja.
Ni leo peke yake? Nyuma huko hamjawahi kufanya? Kupiga kelele mwanzoni kabla hajakufanyia.
Nimwambia niache, anakataa.
Mimi jina langu ni Kenneth Kweka, balozi wa shina namba 97 mtaa wa FFU. Kuna mida alipigia simu na akasema kuna tatizo, akaambia sawa, ngoja nije. Nikaja na kijana wangu msaidizi pale, tukawakuta, akanieleza, tukamkuta huyo dada amekaa pale nje mhusika. Akaambia haya, mtuhumiwa yuko wapi? Akasema yuko ndani. Okay, nikamwambia sawa. Sasa huku naingia hata nimpate yule mtuhumiwa sijamkuta. Nikamwambia mbona hayupo? Wakaja wakachungulia, hamna. Wakachungulia hapo, sasa kapita hapa. Kupita pale tena kucheki ndani hivi nikakuta kavunja dirisha. Nikamwambia mbona amevunja dirisha akatoka? Nao wakashangaa. Tukabaki sasa ni gumzo kushangaa, nani mtuhumiwa haonekani. Kwa hiyo ikabidi sasa tukae na huyu tuweze kumhoji. Baada ya kumhoji anasema kwamba huyo alikuwa ni shemeji yake. Kaja tu akamkuta sijui anakunywa chai. Baada ya kunywa chai ndio jamaa akafanya mambo yake, sijui kampitisha ndani huko, kamvuta ndani, ndio akafanya mambo yake aliyofanya. Na ndio ikatokea hiyo kelele zilivyotoka, na ndio watu sasa wakaja kushuhudia. Kwa hiyo baada ya hapo mimi kwa kweli nikachukua tu uamuzi. Bahati nzuri akaja ndugu aliyetumwa na dada yake na huyo. Okay, nikamwambia ni vipi? Akaniambia dada yake kasema hivi kwamba kama huyo mtuhumiwa atakutwa achapwe. Na yule baba akamwambia kwamba kisheria mtuhumiwa anatakiwa kamata apeleke polisi ili sheria ichukue mkondo wake. Akamwambia basi utakavyoamua hiyo sawa baba, ambaye naona ndio huyu amepigiwa simu hapo uliyompigia wewe sasa hivi. Ndiye aliongea na mzee mmoja ambaye alikuja hapa. Okay. Basi tukakaa hapo, nikamwambia sasa cha msingi ni kwamba ngoja sasa, kwa sababu wewe mzee mwenzangu umeshakuja ambaye ni mwenyeji wake, basi mimi nitakuandikia barua kama balozi, uende upeleke pale kituoni, mpate PO3, muende pale hospitali mkampime ili tujue kwamba sheria zinaendaje baadaye. Lakini sasa kitendo alichofanyia amemwingilia kwa nguvu bila maridhiano, kwa sababu labda ameona hali yake ilivyo, na huenda kwamba yeye sio mara ya kwanza kwa kitendo hicho kwa huyu dada. Huyu dada tu labda leo kaamua kupiga kelele kwa sababu labda watu walimuona.
Kama balozi, kama mzee, una wito gani kwa jamii?
Wito kwa jamii ni kwamba kwa kweli hivi vitendo vimekithiri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba serikali tuchukue hatua na viongozi wa chini pia wawe makini kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama ambavyo viko juu ya balozi.
Lucy Kenneth Kweka, mwenyekiti wa mila na desturi mkoa wa Arusha. Pamoja na hayo, baada ya kutoka nyumbani nikaja ndio nikaambiwa na mzee kwamba umesikia kwamba kuna mtoto amebakwa hapo chini. Nikamwambia wapi? Kanielekeza. Nikamwambia ni mtoto kabisa. Nikaona, akaniambia sio mtoto sana. Nikamwambia ngoja, na akili yake sio nzuri. Nikamwambia hebu ngoja nikadhibitishe kwanza kabla sijatoa taarifa kwenye vyombo vya husika. Endelea kuandika barua. Ndio nikafika. Kufika ndio nikaja na huyu mama ambaye ni jirani yake. Akaniambia, nikamuuliza huyu mtoto yuko wapi? Akaniambia huyu hapa. Nikamchukua. Nikamwambia hebu twende. Angetakiwa kumuingilia kinguvu, na angekuwa wamekubaliana naye angepiga kelele. Ni kwamba amemuingilia kwa nguvu. Hakutaka kwamba labda wakubaliane.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiko, haiwezekani iwe hivyo. Hili nalipinga kwamba mi kwangu sio sawa. Mwenye kosa ni huyo aliyemchukulia kwa nguvu.
Mtuhumiwa alitorokaje ulivyohadithiwa?
Mi nimeingia tu ndani namwambia ni wapi amefanyiwa hichi kitendo, naangalia, akasema amekimbia. Amekimbia wapi? Kuangalia ni kwenye, yani amekata nondo kabisa akatoka kwenye dirisha.